Leo tumepokea taarifa ya Urusi kushambulia miundombinu ya nishati ya Ukraine, wakati Urusi imefanya mashambulizi makubwa kwenye vituo vya nishati vya Ukraine. Hayo yamethibitishwa na waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko. Ukraine imetoa mwito kwa washirika wake kwa kupatiwa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga. Taarifa kamili inasema Urusi imefanya mashambulizi makubwa kwenye vituo vya nishati vya Ukraine. Hayo yamethibitishwa na mamlaka, huku waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko, kama ambavyo tumesema hapo awali, mashambulizi hayo yanafanyika wakati Ukraine ikiendelea kutoa wito huo. Akitumia mtandao wa Facebook, waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko amesema kwa mara nyingine adui ya Urusi ameendeleza mashambulizi ya kutisha. Sekta nzima ya nishati ya Ukraine inakabiliwa na mashambulizi hayo makubwa. Mifumo ya nishati ya Ukraine tayari ilikuwa imeshambuliwa kwa mara ya 11 na Urusi mwaka huu pekee, na mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu mkubwa na kukatika kwa umeme kwa muda mrefu kote nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la nishati la Ukraine Ukrenergo, ni kwamba hata shambulizi hili la leo Ijumaa limepelekea baadhi ya watu nchini humo kukosa huduma ya umeme. Usiku wa kuamkia leo, kelele za mifumo ya ulinzi wa anga zilishamiri katika maeneo mengi ya Ukraine kuashiria mashambulizi ya anga. Baadaye mamlaka zikaripoti kutokea kwa milipuko mingi katika eneo la kusini mwa mji wa Odessa na katika maeneo ya mji mkuu wa Kiev ambapo mifumo hiyo ya ulinzi wa anga ilikuwa ikifanya kazi. Kwa upande wake, Rais Zelensky alipotembelea kambi ya kijeshi ya Zaporizhzhia amesema atazungumza na washirika wake wa magharibi ili kuongeza mifumo zaidi ya ulinzi wa anga. Ukraine wanahitaji msaada zaidi wa mifumo ya ulinzi. Katika ujumbe wake wa kuwapongeza wanajeshi wake wanaopambana na vikosi vya Urusi, Zelensky amesema, "Salamu wa Ukraine wapendwa. Leo nilikuwa Zaporizhzhia, eneo hilo ni siku ya vikosi vya ardhini. Nimewapongeza askari wetu na kuwatunuku kikosi cha 65 Brigade ya 27 na madaktari wetu wa Kiukraine. Mimi ninawashukuru sana nyote na kwa hatua muhimu katika mwelekeo mzuri wa eneo la Zaporizhzhia. Asanteni kwa taaluma yenu, asanteni kwa kuilinda Ukraine na watu wetu." Mwito huo wa kuomba msaada zaidi wa mifumo ya ulinzi wa anga ni katika taarifa ya mawaziri wa Ulaya kujadili uungaji mkono wa Ukraine. Umetiliwa mkazo pia na waziri wake wa mambo ya nje Andriy Sybiha akisema kwamba nchi yake inahitaji msaada wa haraka sana ili kukabiliana na mashambulizi ya Urusi yanayoendelea ambayo yanalenga mifumo ya nishati ya umeme ya nchi hiyo hasa katika kipindi hiki cha msimu wa baridi. Mashambulizi hayo ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine yamekuwa yakisababisha kukatika kwa umeme katika nchi hiyo.